Baadhi ya wananchi wa kijiji cha Msita kilichopo kata ya Chita tarafa ya Mgeta wilayani Kilombero mkoani Morogoro wameuomba uongozi wa wilaya hiyo na mkoa kuwawajibisha viongozi wa kijiji hicho baada ya kuuza ardhi na kusababisha migogoro. Glory Mbwilo anasimulia zaidi.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wananchi wa kijiji hicho wamesema viongozi wakiongozwa na mwenyekiti wa kijiji hicho Bwana Peter Makoye wamekuwa wakiuza maeneo ya kijiji hasa mashamba kwa wageni, huku wenyeji wakikosa mashamba, na kuongeza kuwa hata fedha zinazopatikana katika uuzaji wa ardhi hiyo hazifanani na ardhi iliyouzwa, huku miradi ya maendeleo ikisuasua katika kijiji hicho.
Mashamba yani yana mgogoro mkubwa. Utakuta shamba moja linapakiwa na watu wanne watatu. Lakini pia wananchi wa hapa Kyela hawajapata maeneo. Wamegawa maeneo kwa watu wa mbalimbali, wametoa na jina kwamba mchawi pesa. Ina maana mwananchi wa hapa au mtu wa hapa asiyokuwa na hela asipate maeneo.
Ardhi yetu sisi imefujwa. Kila tunaposomewa taarifa za fedha hazifanani na ardhi iliyouzwa. Sasa kila tukiangalia maendeleo yanakwama. Ukienda shuleni ni ajabu, kuna matundu mawili ya choo, watoto zaidi ya 400, walimu jinsia zote, wote wanatumia matundu hayo hayo mawili. Tukiwauliza serikali, mbona ardhi kule imeisha lakini maendeleo huko hayaendi? Hakuna majibu ya kutosha.
Kuna baadhi ya watu ambao waliingia kuvamia maeneo ya wafugaji. Waliitwa mbele ya mkurugenzi, lakini mkurugenzi hakuchukua hatua yoyote kuhusiana na wale watu. Na pamoja na zile kero za wananchi, hakuna maamuzi yoyote mkurugenzi ambaye aliyatoa. Aliamua kuondoka tu, lakini wananchi walituacha hewani, hakuna chochote ambacho alitupa maamuzi ya kuyafanya. Zaidi ya kusema tuchague kamati iweze kwenda mashambani ikahakiki.
Kwamba viongozi wetu wametudiriki kwenda kutupakia tena mashamba ambayo wanajua kabisa kwamba maeneo yale waliwapatia watu wengine ambao ni wa nje ya eneo hili. Kana kwamba saizi tunashindwa kwenda kulima, wale ambao waliwapatia wana nguvu kubwa zaidi. Inafikia kipindi mpaka wanakuja kulima haya mashamba kwa kutumia silaha.
Kwa upande wao viongozi wa kijiji hicho akiwemo mwenyekiti wa kijiji cha Msita Bwana Peter Makoye pamoja na mtendaji wa kijiji hicho Neema Kisovu hawakuwa tayari kujibu tuhuma hizo, huku wakikiri suala hilo kufika katika ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya Mlimba Mhandisi Stefan Kaliwa.